Tafakari haya basi, ningependa kueleza kwamba changamoto ndiyo fursa za kuona ukuu wa Mungu. Changamoto ni fursa ya kuona ukuu wa Mungu. Unapokumbana na changamoto, jua kwamba ndiyo fursa ya kuona ukuu wa Mungu. Usiayeogopa changamoto. Kuna watu wanapenda sana kuogopa changamoto, wanasahau kwamba changamoto ni fursa ya kuona ukuu wa Mungu. Changamoto ni fursa ya kuona ukuu wa Mungu. Wale wanaosherekea miaka 20, 30 au 40 ya ndoa, kwa kweli wanasherekea msamaha, uvumilivu na uwezo wa kusonga mbele baada ya makosa makubwa yaliyofanyika. Mimi nikiona mtu anasherekea miaka 20 ya ndoa, miaka 30 ya ndoa au 40 ya ndoa, kwa kweli nawavulia kofia sana. Wanasherekea miaka ya msamaha, kuvumiliana na uwezo wa kusonga mbele baada ya makosa makubwa yaliyofanyika. Pesa haiwezi kuamua ubora wa ndoa. Narudia tena kusema, vijana ambao wanapenda kuingia kwenye ndoa wanafikiria kwamba ndoa ni kama money monkey business. Asipokuwa na pesa mimi naye hapana, ni afadhali nijikalie. Yaani unajipata umekosea sana. Pesa haiwezi kuamua ubora wa ndoa, bali tabia njema na uaminifu ndio vinavyoamua. Mimi hupenda kuangalia mtu tabia zake, hata akijifanya amejificha kama vile bangi inavyofichwa isipatikane na polisi. Tena naongera sana kwa wanaume waliooa wanawake wasomi sana. Hongera sana kwa wanaume waliooa wanawake wenye pesa sana. Pole kwa wanaume mliooa wanawake mnaofanya nao kazi sehemu moja na wanawazidi cheo, hasa hizi za serikalini. Inahitaji uvumilivu mkuu. Mwanamke, napongeza wanaume ambao wameoa wanawake ambao wamewazidi kwenye masomo. Hongera sana kwa wanaume waliooa wanawake wenye pesa sana. Pole sana kwa wanaume mnaofanya kazi na wanawake eneo moja, yaani unafanya na mke wako kazi eneo moja na amekuzidi cheo. Ah bwana, nakuvulia kofia jamaa, nakuvulia kofia jamaa. Yaani huo ndio unaitwa uvumilivu mkuu. We. Hey. Hey. Wacha niachie hapo kiziba mkoka, nisiende sana, nisiende sana. Yaani we. We ni mwanaume umeoa mwanamke ambaye ni msomi sana bwana. Hey, hongera sana. Wewe ni mwanaume ambaye umeoa mwanamke ana pesa. Hey, bwana, nakuvulia kofia. Wewe ni mwanaume ambaye umeoa mwanamke ambaye anakuzidi cheo na unafanya kazi naye. Hey, we. Hey. Hey. Ala, na bado mko pamoja. Yaani kutokea kule Timbuktu. Yeah. Wenyewe wanasema from Timbuktu to Kalamazoo. Yaani all the way from Timbuktu to Kalamazoo. Hey. You are still together from Timbuktu to Kalamazoo. Hey. You are married to that man, that woman, na amekuzidi cheo. From Timbuktu to Kalamazoo. Wow.
Watu wasiofahamu maana ya Timbuktu, Timbuktu ni maeneo yale ya ancient city in Mali, West Africa, na Kalamazoo ni maeneo ya Southwest Michigan kule United States. So ukisikia mtu anasema you are still together, married together from Timbuktu to Kalamazoo. Hey, I respect you my sister. I respect you my brother. It is not an easy thing. Especially kwa wale watu ambao nimeweza kuzungumzia hapo. Si rahisi. Yaani 20 years mko together, 30 years together, 40 years. Kwa kweli mnasherehekea msamaha. Mnasherehekea uvumilivu wa uwezo wa kusonga mbele. Yaani kulikuwa na vitu vingi ambavyo vingewakatisha tamaa msisonge mbele, lakini kwa sababu mliamua ni kusonga mbele, mbele kuzuri. Pesa haiwezi kuamua ubora wa ndoa. Hata ukiwa na pesa, wakati mwingine ni makaratasi. Haiwezi kukupatia furaha, bali tabia njema na uaminifu. Watu kuwa waaminifu, wacha kuwa mang'aa. Ushaolewa wewe, ushaolewa. Ile unachotafuta huko nje kiko ndani ya nyumba, acha ujinga. Badala ya kwenda kutafuta ugonjwa huko nje, tulia ndani. Kuwa na self control. Good morning Africa. Kipindi kingine kitakuwa kesho kutoka sasa hadi kuelekea ni kipindi cha Pango la Afrika. Naitwa Cantona Joseph. Kwa heri na asante kwa kutusikiliza.